Mapenzi yako na yatendeke. Bwana kamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hizo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya
Haleluya, watu wa Mungu. Nitegemea ile binti angekuwepo aongee chochote, lakini kwa sababu hatukupangana vizuri, lakini niweze kusema kwamba bila shaka wote mmeona kile kilichoendelea na kwamba kuna lugha ambazo kisheria wao ndio wanachojua ni haki. Niwafafanulie kidogo kuhusiana na maana ya kanisa kisheria na maana ya kanisa kibibilia. Maana ya kanisa kibibilia ni watu wanaowakilisha tabia za Mungu. Kanisa kibibilia ni mahali ambapo unaweza ukazikuta tabia za Mungu, ama kwa mtu unapoweza kuzikuta tabia za Mungu. Kanisa kibibilia sio watu watatu au watano. Kanisa kibibilia ni mtu. Kibibilia kanisa ni mtu. Kiserikali kanisa si swala la mmekusanyika wangapi, kwa sababu sio kila unapokuta wanacheza pool table kanisa. Kiserikali kanisa ni watu waliotafuta uhalali wa kutambulikana na kupata upendeleo fulani serikalini. Msikilize vizuri hapo ili mwe mnaelewa, sio kadhani kwamba kingine kimezungumzwa ni uongo au la. Kiserikali kanisa ni watu wanaokwenda kupata, wanaotafuta kutambuliwa na serikali kwa ajili ya kupata upendeleo wa aina fulani wanapokuwa na jambo lolote wanalolifanya. Mfano wake ni kama mnaingiza vitu kutoka nje ya nchi kuvileta ndani ya nchi, vile vitu mara nyingi vinakuwa havitozi kodi kama ya mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo ni vema mfahamu, sisi ni kanisa la Mungu lisilotambulikana na serikali. Kwa mkusanyiko wetu serikali inautambua kama mkusanyiko, ama inatakiwa iutambue ama tuujulishe kwamba ni mkusanyiko wa watu wenye nia moja wanaojadili jambo la aina fulani kwa ajili ya kujenga jamii, yaani kama vile familia, ukoo, marafiki. Wao ndicho wanachoweza wakawa wanakitambua. Sasa kuna shida gani? Mbona sisi tuko hapo kwa ajili ya ushirika wa maneno yetu na maisha yetu, ili nia zetu, ili tuwe baraka kila mtu na mwingine na kila mtu kwa jamii. Kuna shida gani kutambulika sisi?
Hakuna shida.
Hiyo ni nia, ni maana, ni picha ya kanisa upande wa pili kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa wao wanataka huo usajili ambao unatupa uhalali wa kupata upendeleo ama punguzo ama hueni, basi sisi ni vema kutambulika kwa hiyo picha, ingawa niendelee kuweka wazi msimamo wa kwamba nimeona watu ambao wanasema, mchungaji, tungejaribu sisi sasa, kwa sababu hiki ni kitu chetu wote, ni kitu chenye faida kwetu wote na kinaweza katufaidisha wote, tujaribu sisi kukifanya hilo. Kwa kweli mimi ni msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi ni mtu niliye open, niliye wazi. Nikasema kwa kweli, kwa mwingine unayetaka kufanya kwa njia hii iliyonyoka hii, wewe fanya, lakini mimi siwezi kuingia tena ofisi ya DAS yule aliyejitapa kwamba kuna kundi, kuna grupu, si kuna watu walikuja toka kule kuja kuoperate huu mpango wa kuua mwanao kwa ajili ya kanisa. Niende tena kwa Emmanuel Kihampa kule nikaseme, wewe uliyesema mimi niko tayari kutokee lolote, lakini nisimamie ninachotakiwa kusimamia, nilichoambiwa nisimamie. Yaani yule yule ambaye namuweka kwenye genge na kundi la walioua mtoto wangu, niende nikwambie nisajilie kanisa sasa. Yule mtoto ambaye kilikuwa kikwazo cha kusajili kanisa tulishamuua, ushamuua, sasa sajili. Mimi binafsi sitaingia kwenye ofisi yoyote ya serikali, kwa sababu wakati mwingine dhambi nyingine na makosa mengine ni kujiepushia, ni kujiondoshea mwenyewe, kwa sababu kimsingi huyo mtu ukimkuta, inategemea tu umemkuta ukiwa kwenye hali gani na umemkuta ukiwa na kitu gani, haijalishi ni nani. Yani unaweza ukamvaa kama ni kwa meno, kama una kifaa ukamvaa kwa hicho. Kwa hiyo mimi kwa usalama wangu, na ili nisitende dhambi nyingine yoyote, nisitende dhambi kwa usalama wangu, mimi naona kwa kweli, kwa sababu hiki ni kitu chenye manufaa ya wote, basi mtu yoyote ambaye anaweza akafanyia kazi hiyo nafasi nyingine, basi ni vema sana, ni vema ifanyie kazi. Ni vema aifanyie kazi. Lakini kimsingi kusanyiko ama kanisa nalolitambua Mungu la watu wenye nia njema, wanaowakilisha tabia za Mungu, wanaokusanyika ili kuambukizana tabia njema. Nina hakika kwamba katiba inaruhusu kumwomba Mungu, na katika kumwomba Mungu kuna kutoa miongozo ya jinsi ya kuomba Mungu. Mumuombee nani? Nani ambaye ni tatizo la wema, akutwe na nini ili ajue Mungu yuko? Kwa hiyo kuomba Mungu sio mnakutana tu amjue hata ni Mungu gani mnayemuomba. Unaanza Mungu, mwingine anaomba kijiti, mwingine anaomba aroge, mwingine anaomba uwe mtu. Kuomba Mungu sasa ndio kuna mwongozo maalum wa tunapoomba tufahamu tunaombea wema wa aina gani, uwe mwema kwa sura gani, au watu wengine tuwafanyeje ili wawe wema kwa namna hii na hii. Nimetaka mpate uzoefu, lakini pia mwe mnajua kwamba haki iko juu ya sheria. Lolote ambalo sheria itaonekana kwamba inataka kumbana mwenye haki, kwa hiyo vyote vile itajikuta imepwaya. Mwenye haki alienda mbali zaidi ya ile sheria ilivyokuwa inataka. Hapo kinachokuwa kimetumika au kinachoweza kufanyika ni ubabe tu, lakini kutojua sheria. Bila shaka mmeona maswali ambayo wakili ameuliza. Ni maswali ambayo unapojibu unakuta majibu yake ishawahi kujibiwa, ila wao wanataka mpangilio mfupi tu, na tuweke vizuri kwa mwingine ambaye anakuwa hajui. Mimi hakuna kitu nachoweza kuficha. Sisi hatukatai wakili, tunakataa wakili aliye kinyume na nia tulio nayo.
Lakini wakili anayeweza kuheshimu haki, anaheshimu haki, anaijua haki iko juu ya sheria, akaisimamia haki. Huyo Biblia inasema akusanyaye pamoja nanyi yu upande wenu. Haijalishi jina anaitwa nani. Yohana alimwambia Bwana, tumemkuta mtu anakusanya kule, anahubiri kule kwa jina lako kule, tumemkataza. Yohana akamwambia msingemkataza, anayekusanya pamoja nasi yu upande wetu. Kwa hiyo haki wala sio tu lazima upite njia ngumu, njia kubwa. Akiwepo mtu anayeweza kupitia njia nyepesi, unapita katika njia hiyo. Na kwa wale wasiofahamu na anaishi wengine wanasema tulijua kwa huyo mnaendana, yani wala hata sioni ajabu, sioni aibu kuambia kwa hapa sasa haya mambo anayosimamia ni Mwabukusi. Sasa wewe Mwabukusi ukimdefine kwamba ni wakili kama wakili hao wengine sawa tu. Ukimdefine kwamba ni mtu fulani mwema, mpigania haki na utu, sawa tu. Sisi tunamjua ni mtu ambaye kote utakakomweka alimadamu ni kwema, we mweke huko. Na ndio maana bila shaka hata uwakilishi wake naamini kabisa kwa mlio na uelewa mzuri mmejua ni uwakilishi unaoendana na falsafa yetu na uelekeo tulio nao. Kwa hiyo bila shaka leo hata mashahidi waliosimama wamekuwa na kazi nyepesi, ila niwaambie kile kilicho kinafanyika kule nyuma, kwa maelekezo, kwa mambo ninayoyajua mimi na kwa haki ninayoijua mimi, ile ilikuwa dhuluma. Mimi nimewahi kuongea na baadhi ya mahakimu na baadhi ya mawakili. Wanasema shahidi anaongozwa na mshtakiwa kama ana wakili. Shahidi anaongozwa na mshtakiwa. Anaulizwa maswali na mshtakiwa, kwa sababu unapoita mtu ni wakili wangu, manake mwakilishi wa kile ambacho ningefanya mimi sikifanyi mimi kwa sababu fulani fulani ambazo kila ndo maana ya wakili. Mimi nasema kusoma ni kutokwa na akili. Yaani wakili anaanza kuyajua kuliko wewe. Wakili hukuuliza wewe kile ambacho ungeweza kusema ili akaseme kwa niaba yako. Wakili hukufanyia wewe kile ambacho ungeweza kufanya wewe. Sasa umesimama mwenyewe mtuhumiwa, unaambiwa wewe huwezi kumuongoza shahidi. Wewe huwezi kumuongoza shahidi yako mpaka angekuwa wakili wako. Anasema mimi yani ndio ninachosema kusoma ni kutokwa na utu na akili. Ya unaanza kuviendesha vitu. Lakini kimsingi kwa sheria ambazo mimi sijasoma ni namba ngapi, ila mimi najua sheria haivuki ubinadamu wa mtu. Sheria haivuki ubinadamu wa mtu. Kwa mimi ninachojua kwamba kilichokuwa kimefanyika kule nyuma ilikuwa dhuluma ya uhuru na haki yetu ya kuwepo kwenye mahakama na kujieleza. Na ndio maana unafika tu shahidi unasema ni muongoze, hapana, atasema mwenyewe. Mwisho wa siku anainuka tu wakili upande wa serikali anamuuliza maswali lolote analotaka, lilo ndani alichoongea na lilo nje. Wewe unasema sasa mimi kwa nini simuongoze chochote? Basi, muongoze basi. Wakati mwingine inatosha, huna ruhusa. Ni upendeleo tu hata tukisema muongoze. Unaona kwa kweli shughuli mpira unachezewa upande mmoja. Mpira unachezwa upande mmoja. Refa naye ni wa 12. Ukifungwa goli huku anahesabu limefungwa kule. Pia katikati. Ikitokea penalti upande wa timu alio upande wake, anapanga watu wote golini na wengine mbele ya mpira. Refa ndo nini anasema, yaani hizo ndo sheria mpya za mpira. Hizi sheria zimeanza kutumika leo. Zimeanza kutumika leo kwenye timu yako. Yaani hata kupiga penalti hiyo tumekupendelea. Sasa nataka dunia iweze kufahamu kwamba hiyo ndiyo moja ya kadhia na dharau tulioipitia. Na mwisho wa siku nikaona kwa kuwa sasa tumepata mtu ambaye ni kama ndo wenyewe pia wanamtambua na sisi tunatambua kwamba huyu ni wa uelekeo wetu.
Na pia ni kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu shughuli yote hii unayoiona nayofanya hapa, yeye na wengine wote, akina Jebra Kambole, akina Niki na wengine wote, akina Mwakilima, wao walisema hamtalipa chochote.
Amen.
Hamtalipa chochote kwa sababu tunaona ni watu mnaowakilisha uungu wa Mungu na ubinadamu ambao wanadamu walitakiwa kuwa nao. Watu kama nyie, jamii na dunia inatakiwa kuwaunga mkono, kuwa mbele yao, kuwa nyuma yao, kuwa kushoto na kulia kwao. Ni watu mnaotakiwa kulindwa ulinzi wa aina yoyote ili muweze kuwa salama. Na sisi tukasema sisi ni akina nani? Kama Paulo alishushwa kwenye kikapu akaenda mahali akaendelea na Injili.
Naam.
Na Biblia haijawahi kusema Paulo alitenda dhambi kwa sababu ya kushukia kwenye dirisha, ameshushwa na mjomba wake.
Kwenye kikapu.
Sidhani kama hivyo Biblia imewahi kusema. Kwa hiyo mtu anayetaka kuwa pamoja nawe kwa sehemu kubwa yuko hapo kwa ajili ya ufalme na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo haya yaliyoendelea leo, bila shaka leo pamekuwa pepesi. Pamekuwa pepesi sana sana, lakini tusubiri sasa hiyo Jumatatu ambapo ni kama itakuwa siku ya mwisho ya kutoa ushahidi. Tusubiri sasa tu inyeshe, tuone panapovuja, sababu kwa yote haya sasa yaliyoendelea na yaliyoelezwa, kuna vitu nasema sasa uungwana wangu wote umeishia hapa, busara yangu yote imeishia hapa. Basi sasa hebu ngoja tuone hili ambalo litakuwa mbele yetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Leo ameongea kwa upole na kwa ungwana kabisa.
Sana sana.
Leo makaripio yapo. Ndio hii ni tafsiri ya kwamba akichokozwa, akichokonolewa ndipo hubadilika. Lakini ukitokea ustaarabu, huwa mstaarabu. Lakini bado anasema itengenezeni njia ya Bwana. Heri mtu yule atakayeuawa, atakayeteswa, atakayefungwa, au ambaye atafiwa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Kwa maana mhukumu wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu kuja kutoa hukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Amen. Tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha.